Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga inaendelea na mpango wa mazoezi kwa watumishi wote wa wizara jijini Dodoma katika viwanja vya Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe kila siku ya Jumatano na Ijumaa kuanzia saa 9 hadi saa 11 jioni. Na katika mazoezi hayo watumishi wamepata nafasi ya kupima uzito, shinikizo la damu na dondoo za lishe kabla kuanza mazoezi. Mpango huu wa mazoezi ni endelevu na una lengo la kuimarisha dhana ya uwajibikaji na kujenga afya imara na kinga madhubuti dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza.
Kama unataka kuanza hiyo fasting saa 1 jioni, unaanza saa 1 jioni. Saa 2 hata ukiona nini usile, saa 3, saa 4, saa 5 ingia kitandani, wewe jilaze tu kitandani. Kesho yake acha kusi breakfast mpaka saa 5. Consistency, that's what is required. Kwa hiyo unaweka hizo saa 1 jioni mwisho, hata nione nini, hata nisikie nini, sili. Kesho ukiamua saa 3 asubuhi ndio utakuwa una break, basi you maintain.
Naitwa Dr. Halid Massa, ni kaimu mkurugenzi wa Kinga. Tupo tunaendelea na mazoezi yetu ya kila Jumatano na Ijumaa saa 9:30 baada ya kazi mpaka saa 11:30. Tunaendelea kuhamasisha idara zote muweze kuhudhuria katika mazoezi haya, na kwa kipekee siku ya Ijumaa tutaanza na upimaji wa afya. Tutapima pressure na vitu vingine ili kujiweka sawa, kuhakikisha tuko sawa. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wote muweze kuhudhuria katika mazoezi haya siku ya Ijumaa ijayo, lakini tutaendelea kwa siku mbili kwa wiki, kila Jumatano na siku ya Ijumaa. Karibuni sana. Mwanzoni utajisikia kidogo maumivu, lakini muda unavyokwenda unaanza kuzoea na utaona kawaida. Sisi tumeona tuanze kidogo siku mbili angalau kwa wiki, Jumatano na Ijumaa, lakini siku zinavyokwenda unaweza ukafanya hata kila siku baada ya mwili kuwa umezoea. Kwa hiyo tunaanza mdogo, tunakwenda tukizoea, tunaendelea kuongeza siku. Karibuni kwenye mazoezi muweze kuweka afya zenu. Kinga ni bora kuliko tiba.
Faustin Gimu, elimu ya afya kwa umma, Wizara ya Afya, Dodoma.
Usiniseme japo na